Na mtazamaji, karibu kwa hivi sasa nikukaribishe maskani nikiwa na viongozi wangu ambao washafika studioni. Nashukuru sana kwa kutenga muda, najua wana mambo mengi ambayo wanayafanya, lakini pia wanajua umuhimu wa kuzungumza na wewe ambaye ni mtazamaji hapa maskani. Niwakaribishe. Nakumbuka tukiachana na ndugu yangu Stephen Muda alisema kwamba alikuwa kwa watu wa UDA wanawaadaada watu wa Wiper, lakini akasema Rashidi, tuko ngangari kinoma na tutaelekea upande huo. Naamini usiamini, walikwenda na pia kiongozi wao akasema wako ngangari na hivi sasa hawatarudi upande huo. Niko naye pia vile vile ndugu yangu hapa seneta kutoka Nandi, ndugu yangu Samson Cherargei ambaye pia naye amekuwa akiyazungumza mengi kuhusiana na mustakabali wa hizi siasa zetu kutoka sasa na kuendelea. Beatrice Elachi ambaye niko naye karibu na mkono wangu wa kulia, asante sana pia vile wakuja. Kindakindaki kabisa mwanachama wa ODM ambaye pia atakuwa anayazungumza mengi sana chama hicho. Alafu niko na ambaye kwa makaratasi, kwa maandishi ni mwanachama wa UDA, kwa uasilia, kwa uhalisi wa sera zake ni mtu wa DCP ambaye si mwingine ni ndugu yangu Kamau Murango. Na nitaanza na wewe manake nisitotoa nafasi ukafafanua, manake watu wa ODM walitaka kupata ufafanuzi. Ulisema kwamba hoja ya kwamba nyinyi kama watu wa DCP mnaweza kuja mkashirikiana na watu wa ODM ni sawa na mtu anayechemsha mawe.
Asante sana Rashid. Na nianze kwanza kwa kuwatambua na kuwasalimu wananchi wote wa Kenya na sana sana wananchi wa Kirinyaga ambao walinichagua. Ni ukweli nilikuwa najibu matamshi ambayo ilikuwa haina heshima, ambayo ilikuwa imetolewa na Gavana Wanga na Junet Mohamed. Na nikasema ya kwamba sana sana watu ambao wako na mtindo wa kupiara, kuongea maneno, nataka nimpe nafasi Cherargei aanze kutumia kamusi.
Mapema sana.
Kupiara na kuongea maneno yasiyokuwa na msingi. Nikasema kujaribu, unajua Rashid, kuna kitu nishawahi sema hapo awali, na hii ni falsafa. Ni ngumu sana kumshawishi mbwa kwa kwamba asali ni tamu kushinda mfupa. Na kwa hivyo kujaribu kuwaelezea wale watu kwamba sisi kama wana DCP kazi tunayofanya si lazima wawe pia wanatuunga mkono, watu waunge mkono, ikawa ni ngumu. Na ndio nilikuwa nasema kujaribu kuwaelezea sana sana mitazamo yetu ni sawasawa na kuchemsha mawe ukitarajia kupata supu na mawe hayaivi. Na tena nikasema kwamba sitashusha hadhi yangu kuwajibu maneno matamshi ambayo ilikuwa imetolewa ambayo haina heshima kuhusu kiongozi wetu wa chama cha DCP Rigathi Gachagua. Na nikasema kwamba ukipigwa na punda teke na wewe upige punda teke, kwa watazamaji nyote mnakaa punda. Kwa hivyo mimi nikawapa nafasi wawe punda, mimi nisiwe punda. Hivyo ndo nilisema.
Kuna swali nitakuuliza pia katika kuzungumzia mali tuweke masuala ya kiaga ubaga. Kimtazamo wako unadhani kwamba chama cha ODM hakina ushawishi? Unadhani kwamba chama cha ODM kimepoteza mwelekeo? Maana kwa matamshi yale ulimaanisha hivyo kwa njia moja ama nyingine.
Hebu niseme, unajua sasa Rashid, unajua hata kwa Kiswahili kuna kupuliza iwake na kupuliza ipoe. Na wewe uko nchi hii. Unajua tayari chama cha ODM iko na milengo miwili. Moja ni la mwananchi ambayo ilienda na Sifuna, na katika uchanganuzi unaona kwamba walioondoka na Sifuna ndo wengi. Wale waliombaki kulingana na uchanganuzi huo ni asilimia 24. Kwa hivyo ukiangalia sana sana, nikuulize, unajua ni kama ule msemo wa chuma cha suwezi kushindana na sukuo. Ufuasi wa DCP si sawasawa na ODM sahihi. Kwa hivyo tukisema ya kwamba sasa chama cha ODM kiko na ufuasi kama hapo awali wakati wa Mbamba, tutakuwa tunakosea. Kwa hivyo venye nilikuwa nasema ni kwamba hata saa hii na naamini hivyo kwamba chama cha DCP kwa ukienda uangalie hata uchanganue ama upeleleze ni kwamba kiko na ufuasi mkubwa kushinda chama cha ODM ambacho chama cha ODM tayari washajiuza kwa UDA. Na unajua UDA ukienda kwa UDA unajua unaishia hapo, kwa sababu UDA ni chama ambacho hata pia unaona kila uchao watu wanatoroka kutoka kwa chama. Na ni ukweli kwamba mimi kimakaratasi mimi ni mwana UDA, hiyo ni kusema kimwili niko UDA, lakini roho iko DCP.
Beatrice Elachi. Umeweza kumsikia Kamau Murango akisema kwamba amefafanua zaidi, lakini pili amesema chama cha ODM ni historia. Kwa sasa hamna chama cha ODM.
Lakini sasa kwanza nimshukuru manake yeye mara ya kwanza naona ana wasiwasi nyingi sana kwa yale maswala watu huzungumza wakiwa katika maeneo yao. Na mimi ningemuomba leo, wewe angalia eneo lako. Chunga hilo eneo, manake wajua ukizungumzia hili swala la ODM utabaki katikati ushangae. Jambo la kwanza, nyinyi wenyewe mlipoanza hii siasa yenu mliingia mkasema, wakati huo mlikuwa mwajiita tangatanga, sivyo? Wakakuja wakajitoa, wakakuja wenyewe wakatengeneza chama cha UDA, sivyo? Lakini wakasahau ODM ilianza mwaka 2005, bado inaendelea, iko ndani ya nyoyo za watu. Si chama unafikiria ni chama tu unaamka leo unaanza chako. Imeingia ndani ya nyoyo za watu kwamba utashangaa sana seneta, kwamba kutakuwa wengi wataamuka mwaka 2027 akiona chungwa atapiga chungwa, maana amezoea hivyo Rashid miaka 20. Na wewe sasa wasema DCP imeenea. Ni vizuri ienee na uende uelezee watu sera zenu gani, tuzielewe, ndio huyo ili uweze kunitoa mimi katika roho yangu sera ile nilikubaliana nayo kwa miaka 20 kwamba nitaifanya hivi na hivi. Kusema ya kwamba ODM kwa sasa hivi wewe unaona imeondoka, lakini mi naona ndugu yangu na namuombea heri kule nje, anapoenda anabaki tu, inabidi atafute sasa waheshimiwa wapya. Sasa wewe unataka kuniambia wewe ni mwanasiasa? Kwa kweli unataka kuniambia mwanasiasa yoyote hata wale wako saizi hawana watu wanawafuata? Hapo utakuwa unanidanganya. Hapo tutakuwa tunajidanganya kama wanasiasa. Kwa hivyo usiniambie umeingia sehemu fulani huna mbunge hata mmoja kule, ati uniambie umeshaenda na watu. Vipi? Na mimi nitarudi pale nipalimie na nilimie, utarudi lini ndio nione tena? Utangojea. Alafu unaniambia kuna wave. Ule mtu alikuwa aleta wave hii Kenya, Mungu alimchukua. Huyo ndiye alikuwa mtu akisimama unaona wave. Na ni kwa nini? Maana watu walikuwa washachukua.
Wao wanasema wave ni yao sasa hivi, upepo ni wao watu.
Upepo wabebe, sisi tuangojea. Twangoja sana hiyo upepo. Wajua tutakuja hapa baada ya haya yote. Tutakaa hapa, tutakuwa tunajiuliza maswali mazito sana. Kwa hivyo kwa hivi sasa, siasa ya leo, jaza hivi unavyojaza.
Naam.
Kumbuka tulikuwa twajaza, Mheshimiwa William anajaza. Na seneta anajua hivyo. Na seneta yuajua hivyo. Si ni kweli? Ya mwishowe hii ni kura, lazima uende ukazungumzie wananchi, na usifikirie uliwakuta mara moja unarudi baada ya mwaka ati kwanza Kenya hii ukitaka kujua, na mheshimiwa hao wote watakwambia kama wewe hukuanza kuchunga watu wako miaka zilizopita mbili, ati unangojea uje saa hii, Mkenya atakusikiza, unajidanganya pia. Tusidanganyane kisiasa hivyo.
Sema kitu Beatrice Rasha anaweka wazi.
Lakini sasa nitamwambia hivyo. Wajua sasa yeye ametuambia nini? Kipiara ama kinini?
No, Upiaro tu.
Aha. Upiaro.
Zungumza maneno yasiyokuwa na
Sasa sijui kama ni ule mnyama yoka kama panya ametuelezea. Unajua yeye amezungumzia Wakenya lakini hawaambii ametuita nini.
Kamusi iko pale.
Mimi sitaki kamusi. Mimi nakumbuka Kiswahili changu hata kama si Nini?
Anajua.
Kwamba ati ule mnyama mkubwa, ha? Naweza ifafanua na njia mbili. Kwa kweli tuko wakubwa. Ndio maana yani tukifanya hivi wanashtuka. Naweza mwambia, wajua unaweza ifafanua na njia nyingi. Wewe utaifafanua
Ndio maana nitambana nitakuja kwake paka ajue.
Haya mawe. Ndio, sisi ni mawe. Huwezi kutupika bana. Huwezi. Ujue tuko mawe, tuko ngangari hapa na tuko mawe ngumu sana, utatugonga hivi. Hizi maeneo za ODM, utagonga kibawe.
Lakini hamwezi banduka. Kwa hiyo nafikiri utakuja kama uje kupata nafasi.
Utagonga kimawe. Na tubanduke.
Kuzungumza. Anasema wao ni mawe.
Si mawe bana.
Naam, na kama anavyozungumza kuhusiana na chama, umemsikia Beatrice anasema kwamba chama cha ODM kiko imara, ushawishi wake utakuwepo. Anasema kwamba hataki kuzungumza mengi, tutarudi tena hapa baada ya uchaguzi tutaweza kuzungumzia. Kama nimlete ndugu yangu Samson Cherargei, nafikiri juzi tulikuwa kuna hoja ile ambayo tulisema kwamba kumekuwa na ulitumia script ambayo inaandikwa na ukasema kwamba script ambayo inaandikwa ilikuwa ni kujaribu kuonesha kwamba kiongozi wa Wiper Daktari Stephen Kalonzo Musyoka huenda akaungana ama akakubali kufanya kazi na Daktari William Samoei Ruto ambaye ni rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Na ukasema script mlionea mbali, na ukanambia kwamba hii wiki inayokuja hawa watu walikuwa wanakuja na script nyingine ambao ni watu wa UDA. Je, script hiyo ilifaulu ama?
Asante sana Rashid, na asante sana kwa Wakenya kwa tusikiliza na mahali wako, na kushukuru ndugu zangu. Rashid, nataka kukueleza ya kwamba script zao zimeanguka na naweza kukueleza script zao ni ngapi.
No.
Lakini script ya last week, ile wiki iliyopita ya kusema Kalonzo ata fanya kazi na mheshimiwa rais ilianguka. Script ya hii wiki tuliona jana ya miaka 60 itayokuja 2060, ile wanaita mpango wa 2060. Na nataka kuambia hiyo script imeandikwa ni ile script inaangaliwa kutoka kwa mlengo wa kitu ilikuwa inaitwa BBI. Na hata hapa niko na matamshi ama zile nakala wametumia jana. Ukiangalia wametoa BB wamereplace na NCI, National Convention Initiative. Kwa hivyo script zao tunazionea mbali. Sisi kama wanachama wa Wiper na wale tuko pande ya upinzani tunaangalia mbele, kwa sababu hata ulisikia ule profesa wameleta kutoka kule Amerika, Profesa Ino, ambaye ni mchanganuzi wa mambo ya kiuchumi duniani mzima, alisema kuandaa Wakenya kwamba tunaelekea Singapore, hatuwezi fika kabla miaka 40 na iishe. Kwa hivyo ile script wanatafuta saa hii ni ya kwamba wamekosa njia ya kwenda kwa wananchi, kwa sababu wananchi washaamua kwa kauli moja wao ni one term, na wanatafuta njia ya kwenda kila kaunti wakijifanya wanazungumzia Wakenya kuwaonyesha wao wako tayari kuwapanga kwenda Singapore. Kwa hivyo script ya wiki hii si national conversation. Ni kupindua ile ilikuwa inaitwa BBI ikue ndio zungumzo la Wakenya kwenda mbele. Na nataka kuwaambia it is dead on arrival kuanzia kesho, kuanzia jana.
Samson Cherargei.
Oh, asante.
Anasema ndugu zetu wamewaonea 18. Anasema ni mbinu mnazojaribu, lakini anasema kwamba kila siku ni kama ambaye mmepoteza mwelekeo kama serikali. Ndio maana anasema hata kwamba ile ambayo mmelianzisha jana ni sawa tu, ni kama vazi lile la BBI, lakini halitafaulu.
Asante sana Rashid, nafikiri imekuwa muda tangu tukuje katika Maskan. Nataka ni wasalimu wa Kenya mahali popote ambao wanatutazama, na nafikiri imekuwa muda mpaka jana ulipotangaza tutakuwa katika kikao hiki. Wakenya wengi walisema waliniona nikienda nikitafuta msamiati kule Tanzania. Na ndio maana nimekuja na kamusi, na hii imeidhinishwa na Wizara ya Elimu ya Kenya na Tanzania, kwa sababu unapata mrango mara mingi sana sana huwa anasema Kiswahili ambaye iko hapa, ile Kiswahili bonoko ya mtaani. Sasa tumepata kamusi ndio tumchambue vizuri. Ya pili ni nataka unajua nimeshangazwa sana na ndugu yangu kwa sababu yeye anasema wameenda, they are not proven or tested kama ODM. ODM sisi wengine tulikuwa ODM. ODM imekuwa chama ambayo imekuwa kwa muda wa miaka 20, iko na historia, iko na filosofia fulani. Na nilipoona wenzangu jana pale Kajiado nikashtuka sana, kwa sababu wale waheshimiwa ambao walikuwa wameketi pale ni kijiji moja tu, wanaongea lugha moja, kiongozi wao ni wa kijiji, so anataka kupingana na chama cha UDA na ODM ambayo iko na uso ya Wakenya. Uliona pale Naivasha tulikuwa na wabunge wa National Assembly 300 nafikiri na 9 against 340, 15, 1849, Tulikuwa na maseneta 47 dhidi ya 67. Tulikuwa na magavana 24 against 47. Tulikuwa na madeputy governor 23. Mpaka gavana yake mwenyewe na deputy governor na MCA walikuwa na sisi. Sasa unaweza linganisha serikali jumuishi ambayo iko na sura ya Wakenya na chama cha kijiji ambaye hata haijaanza kumea, hata haijaanza kutambaa katika siasa zote za Kenya, hazijajulikana hata. Wameshinda tu kiti moja hapo.
Chama cha kitaifa.
Si chama cha kitaifa, chama ya kijiji. Kiongozi wa chama anatoka hawana chama, ndugu yangu.
Maanake kina wanachama kutoka sehemu tofauti tofauti.
Si ulikuwa na footage, ulikuwa umeweka taarifa hapa. Huyu Kamau ameongea, Karungo ameongea, Nyutu ameongea, Rigathi ambaye tulimbandua mamlakani alikosa heshima na kuharibu katiba ameongea. Sio ni kijiji kimoja? Hawa the same. Na nataka ni kwa mara ya kwanza nakubaliana kiongozi wake ya kwamba hataki watu ambao ni lazy.
Seki.
Kiongozi ya ndugu yangu Mule akiamka tu ni press conference, anaketi press conference, Twitter, wapi, anazunguka mahoteli akikunywa chai, amemaliza chai katika mahoteli mingi hapa Nairobi. Na nakubaliana naye kuwa hawataki watu lazy. So kitu ambayo tunataka hawa, ingawa si kwa na, kitu ambayo tunataka hawa, ajenda yao kwa Kenya ni kipi? Wacha nigusie aliyoguzia.
Sasa huyo Huyo mnayemzungumzia kwamba akiamka ni press conference, nyinyi mmekuwa na nia kuweza kutaka kumvuta.
Hayo ilikuwa propaganda, ulisikia nikisema kabla mwenye niko jikoni sijasema haipo.
Shikilia.
Wacha nimalizie hapa yala, kwa sababu jana tulikuwa na kina Beatrice pale Ruwaza Beyond 2030.
Naam.
Kwa kifupi, hakuna mtu ameunda lolote.
Kwa dakika moja mapumziko, alafu tuende.
Rais na sisi tuliketi tukasema tuanzishe what we call National Conversation Beyond 2030 kwa sababu ya katiba ya sasa inataka public participation.
Hebu amalize asirudiwe tena.
2008 Kibaki hakufanya Vision 2030. Sasa tumeanzisha tu conversation, hakuna agenda yote. Nyinyi wa Kenya ndio wataamua itafanyika vipi, kwa njia gani, nani atazungumzia, kwa sababu lazima tufikirie beyond election. Kwa sababu ndugu yangu anasema oh, anataka kufanya sarakasi. Hapana, tunataka wa Kenya, na ni mzuri amekuwa Profesa Ino kusema miaka 20, 30 na 40 inayokuja Kenya itakuwa Singapore, lakini lazima tuanze leo. Hatutaanza miaka 30 inayokuja, lazima tuanze hiyo safari ya leo.
Hatujafika Korogocho, tunaenda Singapore vipi?
Shikilia Bwana Samson Cherargei, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
No, huyu amechemuka bure na bado niko na kamusi leo.
Tutakuwa na viongozi, ilikuwa ilikuwa salamu za maskani.
Tutakuona kwa Kiswahili sanifu.
Tukirudi tutaanza mada, wala usiwe na wasiwasi.
Ndio tunaanza. Ndio tunaanza sasa.
Ndio tunaanza.
Singapore na Korogocho hatujafika.
Tunaenda.